Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Waandishi, wanahabari, tunawashukuru kwa kuweza kuhudhuria mkutano wetu huu wa leo. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono katika kufikisha taarifa ambazo mara nyingi tumekuwa tukitaka kuzifikisha kwa jamii yetu, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, na tunawaomba kwamba msichoke muda wote tunapowahitaji kwa ajili ya kufanya kazi muhimu sana. Kama nilivyotangulia kusema, afisa habari wetu, ni kwamba leo tumekutana kwa shughuli mahususi ya kimaendeleo. Klabu hii ya wananchi ina historia na lazima kwa kuhuisha uhai wake, lazima shughuli za kimaendeleo ziwe zinafanyika mara hadi mara ili kuweza kuhuisha ule uhai wa klabu. Bila kupoteza muda, niwaambie kwamba leo tuna furaha kubwa pia kuweza kupartner, kushirikiana na wenzetu, kampuni yenye uzoefu mkubwa katika masuala ya rangi. Kama tunavyofahamu, rangi ndio kila kitu. Jicho likiangalia, cha kwanza unachokiona ni rangi. Utajenga nyumba nzuri, lakini kama hujaweka rangi inaweza ikaonekana mbaya. Utakuwa na gari zuri, kama ina rangi mbaya itaonekana mbaya, mpaka mtu aje kujua kuna injini gani au ndani ya nyumba kuna nini, lakini cha kwanza ni nini? Ni rangi. Kwa hiyo rangi ni sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunavaa nguo zinatambulika kwa rangi zake. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa kama alivyosema ndugu yetu hapa, msemaji wetu, kwamba klabu ya Yanga inaingia siku ya leo makubaliano ya ushirikiano, na niseme kwamba wenzetu wametuunga mkono katika ule wito ambao aliutoa rais wetu Engineer Hersi Said kwa makampuni mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya mafanikio au ya maendeleo ya klabu hii kongwe kabisa hapa nchini. Na leo tuna furaha kutangaza kwamba tumeingia au tumepata mshirika ambaye amekubali kutuunga mkono katika safari yetu hii ya mafanikio maendeleo. Kwa namba moja, kwanza kufanya vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kukubali kufanya ukarabati katika jengo letu hili la makao makuu ya klabu. Jengo hili lina historia kubwa sana. Nichukue fursa hii pia kuambia katika eneo hili kuna kipande cha jengo hili kilikuwa katika historia ya uhuru wa Tanzania. Tutaonyesha baadaye kuna eneo mahususi ambalo hata sisi kama Yanga tumeambiwa tulihifadhi kwa sababu ni sehemu ya urithi wa nchi hii. Wazee wa zamani walikutana, ukienda katika historia ya klabu, klabu hili ilihusika pia na uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna eneo mahususi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia makao makuu ya klabu ya Yanga, sio jengo tu kama majengo mengine, ni jengo ambalo lina thamani kubwa kwa sababu lina historia ambayo ni muhimu sana. Kwa wenzetu hawa wa kampuni ya tumezoea maarufu kuziona rangi zao za Robbialac, ni brand kubwa, wamekubali kuwa sehemu ambapo watafanya ukarabati wa jengo hili kwa kuanza na kupaka rangi jengo nje na ndani ya jengo, jengo lote, sio sehemu hii peke yake, jengo lote, lakini na kufanya katika matengenezo mengine mengine. Hiyo ni sehemu moja ya yale ambayo watayafanya. Lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi, na hii naomba tusikizane vizuri, sehemu ambayo ni muhimu zaidi inakwenda pia kuwanufaisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Wakati tunafanya wanasema transformation ya mfumo wetu wa wanachama na mashabiki, moja ya ahadi ni kwamba tutoke kule tulikotoka zamani, ambako wanachama wa Yanga faida kubwa walikuwa wanaipata ni ule unazi wake yeye wa kuwa mwanachama na kuhudhuria labda mkutano mkuu. Tuende sasa katika wakati ambao mtu ukiwa mwanachama wa Yanga rasmi umesajiliwa, unatambulika, utapata faida mbalimbali. Kwa sisi viongozi wenu usiku na mchana tunajaribu kuona ni namna gani tutarudisha faida hizi kwa wanachama.
Na leo ni siku mahususi muhimu sana pia kwa wanachama wetu na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Baada ya kutia saini makubaliano haya, wenzetu wamekubali kwa mahususi kabisa kuleta programu ya punguzo la bidhaa zao za rangi zote za nyumba na rangi za magari kwa wanachama ambao wamesajiliwa, wanachama na mashabiki ambao wamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo tutaeleza baadaye vizuri, lakini hii ni fursa kwa wanachama kuchangamkia. Nachopaswa kuwa nacho ni kadi yako tu ya mwanachama au ya mshabiki. Ukiwa na kadi ya mwanachama au mshabiki wa Yanga, basi moja kwa moja unapata punguzo la bidhaa hizo muhimu. Kama nilivyosema, rangi ni katika sehemu ya maisha yetu. Kila siku unaenda kuna magereji huko watu wanapaka rangi magari. Mara umegongwa hapo unaenda gereji unaambiwa utapewa upake rangi gari. Wako mafundi ambao ndio shughuli zao. Kwa hiyo pia ni fursa kwao. Lakini watu wanajenga kila siku na sisi wenyewe tunatamani kujenga. Kwa wanachama wa Yanga hii ni fursa kwetu. Kupitia katika matawi yenu mchangamkie fursa hii. Ni fursa ya kipindi maalum. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa, kama ulikuwa una bajeti ya kusema kwamba nitapaka rangi baada ya miezi 6, basi ichukua katika wakati huu, kwa sababu utakuwa fanyaje, umepata punguzo maalum. Programu hii inahusu mwanachama yoyote kokote alipo Tanzania, iwe ni Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Zanzibar, wapi, ukiwa na kadi yako. Lakini hizi bidhaa zitapatikana katika depot za kwao kubwa zilizopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Lakini haimaanishi kwamba ni kwa wanachama wa eneo hilo peke yake. Ukiwa na kadi yako, let's say unaishi Mtwara, unakuja kufungasha, kuchukua rangi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Ukija asubuhi tu umeshafika mchana hapa, unakusanya, jioni kesho yake unarudi. Condition ni moja tu, uwe na kadi kati ya kadi hizi mbili. Aidha una kadi ya mwanachama au una kadi ya shabiki. Unatakiwa kufika katika maeneo hayo ambayo kwa vipeperushi vitakavyotolewa na taarifa zaidi baadaye watu watafahamu ni exact maeneo gani. Ukionyesha kati ya moja kati ya kadi hizi mbili, basi una qualify kupata punguzo hilo. Kwa hiyo ina maana hata yale matawi ambayo tunajenga matawi yetu huko, imefikia wakati wa kupiga rangi, fursa ndio hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Tutasaini hapa makubaliano, lakini kabla ya kusaini makubaliano nitamkaribisha mkurugenzi kutoka Robbialac, atatueleza kidogo kwamba wao ni kina nani, wame specialize kwenye nini, na ni kwa nini uchague rangi za Robbialac, na kwa nini wameona kwamba kuna umuhimu wa kama tuseme na yeye kurudisha kwenye jamii, lakini wanaangalia pale ambapo kuna utaratibu maalum ambao umewekwa, kwa sababu unajua wakati mwingine sio kila jambo linaenda kwa watu wote. Sasa utawapataje watu ambao wanastahiki zaidi au watu ambao wako katika mfumo wenye kueleweka? Kwa hiyo ndio umuhimu sasa sisi klabu kama klabu yetu kuwa na mfumo huu ambao rahisi mtu anaweza kuwa verified kirahisi kujulikana kwamba huyu ni mwanachama au mshabiki. Kwa wenzetu hao wanajua kabisa idadi ya wanachama wetu. Kwa mwanachama yote, hata yule ambaye atasajiliwa kesho, kikubwa tu uwe na nini? Kadi. Kwa hiyo pia ni fursa, na kama unavyofahamu kuwa mwanachama wa Yanga ada yake ni 24,000 kwa mwaka, ukilipia na ile gharama ya kadi 5,000, 29,000. Hebu fikiria 29,000 inaenda kukupatia, una qualify kupata bidhaa zenye thamani kubwa sana, kwa sababu ukitaka kujenga nyumba hata ndogo tu ya kawaida, matumizi ya rangi hawezi kuwa thamani ya 29,000. Lazima itakuwa imefanyaje, ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunakupa na wewe thamani kama mwanachama kwamba kwa kuwa na kadi yako hii sio ya kutia mfukoni tu au ya kuvukia pale feri, inaweza kukuboreshea nini maisha yako. Hata mafundi wale wafundi magari wale wapiga rangi, kwa sababu wao ndio shughuli yao ya msingi na wanasema ile material yao kubwa ni rangi. Kwa hiyo pia unapata punguzo ambayo itakusaidia kuongeza ile nini kiwango chako cha faida, kwa sababu umepata punguzo kwa upande mmoja. Kwa hiyo ni fursa adhimu, na vitu kama hivi haviji wakati wote. Kwa hiyo ni wakati wetu huu tuweze kuutumia vizuri, na huku tukiendelea kuiombea timu yetu, lakini Muendelee kuombea viongozi wenu wawe wanawafikiria na nyie, kwa maana kwamba ni watu muhimu katika maendeleo ya klabu, ili program kama hizi nzuri na nzuri zingine zifanyaje zije. Kwa hiyo tulianza na punguzo la bei katika maduka yote ya GSM, na naomba pia nisisitize bado programu hii inaendelea. Ukiwa na kadi hii ya mshabiki au kadi hii ya mwanachama, ingia duka lolote la GSM, nunua vya kununua, unapata 10% ya punguzo. Sasa tuwe nini zaidi? Kwa hiyo 29,000 yako ya kuwa mwanachama au 17,000 yako ya kuwa mshabiki unaweza kuirudisha kwa siku moja tu, kwa masaa machache tu. Nenda kwenye depot hizo nilizosema, nunua makopo yako kadhaa ya rangi, unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na sita sita wanafikiria, basi wakati ni huu sasa, jisajili, upate kadi yako, nenda kafanye miamala yako, unapata faida hiyo. Na mambo mengine mazuri yatakuja kupitia kadi hizi. Kwa hiyo niwakaribisha wageni wangu waweze kuzungumza kidogo, maana isionekane kwamba ni maneno yangu peke yangu, wakati wenyewe pia wapo wasema bwana, mbona hatukuthibitishiwa hivi? Kwa hiyo na wenyewe wathibitishe hiki ninachokisema ni kweli. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana Haji, ni kweli kabisa. Kwanza naomba msamaha sijavaa kanzu. Najua wewe na Ali umevaa kanzu. Na cha pili, naomba msamaha kwa ajili ya kuongea Kiingereza, lakini mwenzangu Halima.